Ben amepotea, ametekwa, hawatuambii Ben yuko wapi. Kina mama wametekwa kwa sababu wameandika nyimbo ambazo watawala hawapendi. Utawala wa kidikteta unaziba watu midomo. Tumejenga mfumo wa vyama vingi kwa miaka 25 ili kuleta freedom kwa watu wetu. Freedom, yani uhuru. Maana ya uhuru sio maendeleo peke yake, ni ile hali ya kuwa na uhuru wa kujumuika na watu, kusema mawazo yako unayoyapenda, mawazo unayoyaamini, na uwe na uhuru vile vile wa kuwasikiliza wenzio. Tanzania leo watu wamejengwa hofu. Ukienda maofisini ni hofu, wafanya biashara wana hofu, wabunge wana hofu, rais amekuwa mbovu. Tunamwambia rais, wewe ni kiongozi wa watu wote waliokupa kura na ambao hawajakupa kura. Hata kama ukupata kura za halali, potelea mbali, wewe ni rais. Ruhusu watu wote wawe na uhuru wa mawazo, wawe na uhuru wa kufanya biashara zao. Wape Watanzania haki, wape Watanzania furaha. Watanzania wa Ubungo wanalia. Ukipita Ubungo leo mpaka unakuja kutokea huku mwisho, utafikiri tumepigana vita kama kule Syria ama kule Afghanistan baada ya mabomu kupigwa. Nyumba za watu zimevunjwa. Sawa, tunapenda tujenge miundombinu, sawa, lakini hao wananchi walijenga nyumba serikali ikiona. Hao wananchi walipewa kibali na kujenga nyumba. Kama unataka kujenga miundombinu serikali, lipa hawa watu fidia, waweze kutafuta maisha mengine, alafu jenga miundombinu yako, nchi inakuwa na amani, au sio jamani? Lakini unabomoa nyumba za watu kwa sababu eti walikunyima kura. Unakwenda Mwanza unasema hawa walinipa kura, kwa hiyo msiwabomolee, muwe na roho ya huruma. Roho ya huruma huku Ubungo na Kibamba haikuwepo, si ndio maana yake hiyo? Tunasema uchaguzi huu umebaki siku 15. Ndugu zangu wananchi wa kata hii ya Saranga, kaonyesheni kwa vitendo kwamba mnakataa kuonewa. Kaonyesheni kwa vitendo mnapenda uhuru wa vyombo vya habari. Kaonyesheni kwa vitendo hatupendi utawala wa kidikteta. Kaonyesheni kwa vitendo mmechukia Lissu kupigwa risasi mchana, tena kwa silaha ya kijeshi. Mkaonyeshe kwa kutumia sanduku la kura kwamba pamoja na kubomolewa nyumba hamtabadilika misimamo yenu, kwa sababu mnaamini katika mabadiliko ya kweli katika taifa letu. Peoples. Nchi ya uchaguzi kata 43. Nimefika leo asubuhi kutokea Kilimanjaro. Leo niko kwenu. Kesho Jumapili nitakuwa na mkutano Mtwara mjini, kuna uchaguzi. Jumatatu nitakuwa na uchaguzi Masasi, mkutano. Siku ya Jumanne nitakuwa Rungwe, sababu nitakuwa Mbinga. Siku ya Jumatano nitakuwa Mbinga, nitakuwa Rungwe. Baada ya Rungwe nakwenda Sumbawanga. Baada ya Sumbawanga narudi Iringa. Nikitoka Iringa nakwenda Singida kwenye kata ya Lissu. Nikitoka Singida nakwenda Nzega. Nikimaliza Nzega nakwenda Nyamagana Mwanza. Nikimaliza Nyamagana nakwenda Nyang'hwale Geita. Narudi Manyara kata ya Nangwa kule Hanang. Naingia Arusha mjini kata ya Muriet. Namalizia ngoma hiyo ya Arumeru, narudi kwangu Hai. Haki ya Mungu nawaambia kama CCM. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, kama kuna wakati tunatakiwa tufanye kazi ya ziada ni kipindi hiki. Hiki sio kipindi cha kulala na kuogopa. Hiki ni kipindi cha wanaume kusimama. Kama ni risasi na ziwe risasi, kama ni mabomu na awe mabomu, lakini nawahakikishia 2020 Magufuli atakuwa rais wa kwanza kuongoza kwa miaka 5. Mwanaume mmoja anataka wanaume wengine wote